Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine walishambulia kwa makombora eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk mara 37 katika muda wa saa 24 zilizopita, wakifyatua risasi 222 na kuua watu wawili na kujeruhi 13 akiwemo mtoto. Ujumbe wa DPR katika kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala kuhusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine iliripotiwa siku ya Ijumaa. Taarifa hiyo inasema katika saa 24 zilizopita ujumbe huo uliripoti ukweli 37 mashambulizi ya makombora ya Ukraine na kulikuwa na taarifa kuhusu vifo vya raia wawili katika wilaya za Voroshilovsky na Petrovsky za Donetsk. Watu 13 walipata majeraha ya viwango tofauti, ikiwa ni pamoja na mtoto aliyezaliwa mwaka 2012. Ujumbe huo pia ulibaini kuwa nyumba 30 ziliharibiwa pamoja na miundombinu 18 ya raia. Kulingana na habari ya misheni hiyo, jeshi la Ukraine lilifyatua risasi 222 katika eneo la DPR kwa kutumia vizindua vya roketi nyingi za Grad 122 mm, 152 mm na 155 mm. Makazi ya Golmovsky, Mersky, Zaitsevo, Gorlovka, Ozerianovka, Krasny Partizan, Pantelemonovka na Makeyevka pia yalichomwa moto. Siku ya Alhamis, ujumbe wa DPR kwa JCCC uliripoti maeneo 46 ya kushambuliwa kwa makombora katika eneo la Jamhuri. Kwingine, tahadhari ya uvamizi wa anga imetangazwa Ijumaa katika mikoa minane ya Ukraine na pia katika mji unaodhibitiwa na Kiev wa Kherson na Zaporizhzhia, kulingana na rasilimali rasmi ya kuwatahadharisha raia. Saa moja iliyopita tahadhari ilisikika katika mikoa ya Nikolaev na Odessa na Kherson. Baada ya kengele katika eneo la Nikolaev na Kherson ilifutwa. Nikwambie, tahadhari ya uvamizi wa anga ilikuwa imetangazwa katika mikoa ya Dnipropetrovsk, Kharkov, Poltava, Nikolaev, Odessa, Sumy, Kirovograd na Chernigov na pia katika Kherson na Zaporizhzhia. Huko Lugansk People's Republic, vikosi kadhaa vya vikosi vya jeshi vya Ukraine karibu na Artemovsk vina asilimia 30 tu ya wafanyakazi. Afisa wanamgambo wa watu wa LPR Andrei Marochko anathibitisha. Anasema ukweli mwingine wa kukosekana kwa asilimia 70 ya wafanyakazi ulithibitishwa katika moja vitengo vya jeshi la A4395 katika kikosi cha 34 tofauti cha askari wa miguu wa vikosi vya jeshi la Ukraine. Zaidi ya hayo, nusu ya wale walio kwenye safu ya ushiriki wa mapigano wanakosa mapigano, uzoefu na wengi hawajawahi kushika bunduki na hawajapata mafunzo yanayofaa. Hapo awali Marochko alisema kwamba wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakipuuza maagizo ya kushambulia karibu na Artemovsk. Kulingana na habari yake katika mwelekeo huo, jeshi la Ukraine linapoteza hadi battalion katika majeruhi kila siku, huku karibu wanajeshi 360 hadi 500 wapya wa Ukraine wakitumwa huko kila siku. Nikisalia hapo hapo, watu 8 wameuawa na zaidi ya 20 wamejeruhiwa katika shambulio la makombora kwenye eneo lenye watu wengi la Lantratovka katika eneo la Lugansk People's Republic na vikosi vya jeshi la Ukraine. Katika shambulio hilo la bomu, jengo moja liliharibiwa, matokeo yake watu 8 wameuawa na 23 wamejeruhiwa. Baadhi ya watu bado wanaweza kusalia chini ya vifusi. Kulingana na chanzo hiki cha habari, huduma ya dharura zinafanya kazi kwa ajili ya kuondoa uchafu ili kuwaokoa waliofunikwa na kifusi. Vile vile, wakazi wawili raia wa Jamhuri ya Watu Donetsk wameuawa na 13 na zaidi, ikiwa ni pamoja na mtoto, wamepata majeraha kutokana na mashambulizi ya jeshi la Ukraine katika saa 24 zilizopita. Mnamo Disemba 15, 2022, jumla majeruhi kati ya raia kutokana na mashambulizi ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine, kati ya watu 15, wawili waliuawa na 13 walijeruhiwa, ikiwa ni pamoja na mtoto aliyezaliwa mwaka 2014. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Washiriki katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels walithibitisha kujitolea kwao kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kulingana na taarifa ya mwisho. Umoja wa Ulaya bado umejitolea kutoa msaada wa kisiasa na kijeshi kwa Ukraine, haswa kupitia kituo cha amani cha Ulaya na ujumbe wa msaada wa kijeshi wa AU katika kuunga mkono Ukraine na kwa kuongeza utoaji wa msaada wa pande mbili, haswa uwezo wa ulinzi wa anga na usaidizi wa kutengua mabomu. Kwingineko, mabalozi wa nchi 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuhusu kifurushi cha 9 cha vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na mzozo wa Ukraine. Ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Czech katika Baraza la Ulaya imesema.
Mabalozi walikubaliana kimsingi juu ya mpango wa vikwazo dhidi ya Urusi kama sehemu ya msaada unaoendelea wa AU kwa Ukraine. Na wanasema kwamba kikwazo hicho kinachotakiwa kinapaswa kuthibitishwa kupitia utaratibu wa maandishi siku ya leo Ijumaa. Kulingana na pendekezo la Tume ya Ulaya, kifurushi cha 9 cha vikwazo kinapaswa kujumuisha hadi watu 200, kampuni na mashirika, ikijumuisha benki 3, kampuni za ulinzi na madini. AU pia inakusudia kupiga marufuku utangazaji wa chaneli 4 za runinga za Urusi na kupunguza usafirishaji wa teknolojia na vifaa vinavyohitajika kutengeneza drones kwenda Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wataalamu wa Ukraine wanaendelea kutathmini uharibifu wa mfumo wa nishati wa nchi hiyo, na kwa sasa kuna habari kuhusu vifaa takribani 9. Waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko anasema Ijumaa hii. Nikimnukuu, anasema kuna uharibifu wa takriban mitambo 9 ya kuzalisha umeme, lakini bado tunapaswa kumaliza kuthibitisha uharibifu, alisema na kituo cha television cha Rada. Afisa huyo aliongeza kuwa vifaa vinavyosambazwa na kuhamisha nishati ya umeme kati ya mikoa vilipata uharibifu. Siku ya Ijumaa, tahadhari ya uvamizi wa anga ilitangazwa kote Ukraine. Wakati wa tahadhari, idadi ya miji ikiwa ni pamoja na Kiev, taarifa ya milipuko ilisikika. Naibu mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Kirill Timoshenko alitangaza kuwa kukatika kwa umeme wa dharura kulianza nchini kote. Kwingineko, usumbufu wa usambazaji wa maji umetokea kwenye wilaya zote za Kiev kutokana na uharibifu wa miundombinu ya nishati. Meya wa Kiev Vitali Klitschko anasema Ijumaa hii. Kwa kuongeza, vyombo vya habari vya Kiukraini viliripoti kuwa joto limerejea katika wilaya kadhaa za Kiev. Milipuko ilitokea Kiev, Dnipro, Vinnytsia na miji mingine ya Ukraine Ijumaa asubuhi. Milipuko katika eneo la Kiev iliripotiwa na meya. Baadaye meya alitangaza kwamba huduma ya treni ya chini ya ardhi ilikuwa imesimamishwa na vituo vya metro vikifanya kazi kama makazi ya mabomu. Kengele ya uvamizi wa anga ilitangazwa kote Ukraine siku ya Ijumaa asubuhi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaoitwa Amani unaonyesha kwamba Kiev bado imedhamiria kushinda katika uwanja wa vita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema kwenye kikao kifupi siku ya Alhamisi. Nikimnukuu, anasema tungependa kuangazia hotuba nyingine ya televisheni iliyotolewa na Zelensky mnamo Disemba 12, si kwa ajili ya mambo mapya au ya kina, lakini kwa ajili ya uhalifu wake kamili na tabia isiyo na kanuni. Wakati huu alihutubia viongozi wa G7 akiomba kuunga mkono zaidi mambo leo utawala wa Nazi huko Kiev katika makabiliano yake na Urusi. Na alisema kama tulivyoelewa, kitengo hiki cha ubunifu hakina uwezo wa kufanya chochote peke yake. Hotuba hiyo ilihusu madai kwa wafadhili wa serikali ya Kiev kutoa msaada wa ziada wa kijeshi na kifedha na kwa Urusi kuanza kuondoa wanajeshi katika eneo linalotambulika kimataifa la Ukraine ifikapo Christmas, kama Zelensky amesema, na kwa ulimwengu kuunda mkutano wa kilele wa kutekeleza kanuni ya amani ya rais wa Ukraine ambayo imejitenga na ukweli. Mwanadiplomasia huyo alibainisha kuwa mipango kama hiyo ya amani ya uongo inafichwa na maneno kuhusu kujitolea kwa mbinu za kidiplomasia za suluhu. Zakharova alisisitiza kwamba kazi kuu ya utawala wa Kiev ilibaki kushinda kwenye uwanja wa vita, na mazungumzo na Urusi ambayo Kiev imekataza kwa sheria kamwe hayakuwa sehemu ya mipango ya Zelensky. Mwanadiplomasia huyo anasema kuwa jukumu lote la kukataliwa kwa diplomasia liko kwa Kiev, basi itakuwa vigumu kufikia makubaliano yoyote kimsingi. Lakini msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova kwa upande wa nchi ya Urusi anasema Urusi inasisitiza kuwa Umoja wa Mataifa lazima ubaki na lengo katika tathmini yake ya hatua za Kiev. Anasema ombi pekee la dharura kwa sekretariat ya Umoja wa Mataifa kutoka Urusi ni kuwa na lengo. Hili ndio tunalosisitiza. Isiwe swali la nani sekretariat ya Umoja wa Mataifa inamuunga mkono. Na wakumbusha, jukumu ya sekretariat ya Umoja wa Mataifa ni kudumisha usawa ili kutathmini hali hiyo. Ina zana na taratibu zinazofaa za kufanya hivyo. Si kazi ya sekretariat kuchukua upande wa mtu yeyote. Wakati huo huo, Zakharova alibaini kuwa wanajeshi wa Kiukraine walitumia njia zilizokatazwa za vita na kuendelea kupiga makombora miji na jamii za eneo la mpaka wa Urusi, kama matokeo ambayo idadi ya raia waliokufa na waliojeruhiwa inaongezeka. Miundombinu ya raia inaharibiwa na wakazi wa eneo hilo, Donbas, mkoa wa Kherson, Zaporizhzhia, mkoa wa Bryansk, mkoa wa Kursk unateseka. Katika uwanja wa kivita, jeshi la Ukraine limepata hasara zaidi ya wanajeshi wake 30 Kuweza kuuawa katika mapigano na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Ofisi ya waandishi wa habari ya wanamgambo wa watu wa Donetsk People's Republic ina ripoti Alhamis. Taarifa yao kupitia chaneli yao ya Telegraph inasema hasara za wafanyakazi wa adui zilifikia zaidi ya wafanyakazi 30. Kwa kuongezea, vikosi vya wanamgambo wa watu wa DPR kwa pamoja na jeshi la Urusi viliharibu vifaru viwili vya Kiukraine vya T-64BV na magari 8 ya kivita. Vilevile wanajeshi wa Ukraine wamepata hasara takriban wanajeshi wao 45 kuweza kuangamizwa katika vita na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Msemaji wa wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic Ivan Filiponenko anaripoti Alhamisi hii. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, wanamgambo wa Lugansk People's Republic waliharibu wabeba silaha wawili wa Kiukraine wenye silaha, mifumo mitatu ya silaha, gari moja la anga, ndege moja isiyo na rubani na magari 17 maalum. Lakini hayo yakiendelea, Denis Pushilin, kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, Alhamisi hii amesema mapigano makali yanaendelea kwenye viunga vya mji wa Artemovsk unaojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut. Pushilin alisema mnamo Disemba 13 kwamba vikosi vya Ukraine mara kwa mara huanzisha hifadhi mpya katika vita karibu na Artemovsk na kujaribu kufanya mashambulizi, lakini bila mafanikio. Hapo nyuma, Andrei Marochko, afisa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakikwepa amri ya kwenda kushambulia karibu na Artemovsk, na pia alisema hadi kikosi cha wanajeshi wa Ukraine huuawa na kujeruhiwa katika eneo hilo kila siku, na ili kufidia hasara wapiganaji wapya 360 hadi 500 wanatumwa huko kila siku. Mtu mmoja ameuawa na 11 wamejeruhiwa baada ya mashambulizi makubwa ya makombora katika eneo la Donetsk na askari wa Ukraine siku ya Alhamisi asubuhi. Kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin anathibitisha. Alisema kuwa wakazi wa eneo hilo watakumbuka shambulio hili la Donetsk asubuhi kama kali zaidi tangu 2014. Kulingana na yeye, askari wa Ukraine wanajua vizuri kwamba wanapiga majengo ya makazi. Makombora 40 yaliyorushwa kwa mfumo wa kurusha roketi nyingi yalipigwa kwa fujo na bila huruma majengo ya makazi, shule za chekechea, zahanati za wagonjwa wa nje, makanisa, na hakuna shaka kwamba wanazi hao wa Ukraine wanajua kwamba wanapiga shabaha za kiraia. Isitoshe, wanafanya hivyo kwa maksudi. Walitekeleza mgomo kwenye maeneo ya kawaida, Pushilin alisema. Alisema mashambulizi ya makombora kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine yanayohimizwa na nchi za magharibi ni ugaidi halisi dhidi ya raia na ni sawa na mauaji ya halaiki. Wiki chache zilizopita zimekuwa jaribio la kweli kwa wakazi wa jamhuri. Kila siku adui anajaribu kututisha, kutuvunja roho na makombora, mwagaji damu na mauaji. Hii sio hatua ya kijeshi kwa maana ya kawaida. Wakati majeshi mawili kukutana kwenye uwanja wa vita, huu ni ugaidi wa kweli dhidi ya raia, mauaji ya halaiki, uhalifu ambao unahimizwa waziwazi na mataifa ya magharibi kupitia usambazaji zaidi wa silaha kwa Ukraine. Lakini sisi tutashikilia, tutashikilia na kushinda, Pushilin alisema. Mapema siku ya Alhamis, Donetsk ilishambuliwa kwa makombora makubwa zaidi tangu 2014, huku roketi 40 kutoka kwa mfumo wa kurusha roketi nyingi za Grad zilirushwa katika wilaya ya Voroshilovsky na Kievsky majira ya saa 1 asubuhi kwa saa za Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi vilishambulia vituo viwili vya jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kharkov wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Alhamisi hii. Vikosi vya Urusi vilirusha mizinga na kuzuia pia majaribio ya vitengo vya kijeshi la Ukraine kusonga mbele katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Vikosi vya Urusi pia viliondoa nguvu kazi ya adui na vifaa vya kijeshi wakati wa vita, jenerali huyo anasema. Mashambulio ya anga na mizinga jeshi la Urusi yalizuia shambulio la kukabiliana na vikundi vinne vya shambulio vya Ukraine katika jamii tatu katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk katika siku iliyopita. Vikosi vya Urusi pia vimewaondoa zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine pamoja na magari ya kivita katika muda wa saa 24 zilizopita. Na vile vile Konashenkov anasema vikosi vya Urusi vinaendelea na mashambulizi yao kwenye eneo la Donetsk. Pia Urusi imefanikiwa kuondoa vikundi viwili vya waasi na upelelezi wa Ukraine karibu na Pavlovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk siku iliyopita. Ndege za kivita za Urusi na mizinga imeshambulia hifadhi za jeshi la Ukraine katika eneo la kusini la Donetsk. Majeruhi wa jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo Katika muda wa saa 24 zilizopita wamefikia wanajeshi 40 waliouawa na kujeruhiwa na magari 4 kuharibiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.